Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu ya Nyasa, ndugu zangu wakazi wa Tunduma, hii ni operation ya 255 yenye ujumbe wa kuokoa bandari zetu pamoja na katiba mpya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikukaribishe, lakini umma huu na kazi kubwa iliyofanywa katika kanda ya Nyasa imefanywa kama timu. Hapa kuna wajumbe wa kamati tendaji, kuna viongozi wa wilaya, viongozi wa mikoa, wabunge wa staff. Tumeshirikiana wote kuhakikisha kanda yetu ifanye kazi yake vizuri kama sehemu ya chama ambacho unakiongoza. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Tunduma kuanzisha operesheni hii katika kanda yetu. Baada ya kusema hayo, nilitaka niseme machache alafu nikupe muda uweze kuzungumza na wakazi wa Tunduma ambao ninaamini wanakusubiri kwa hamu kubwa sana. Ndugu zangu wa Tunduma, naomba mnipe masikio kidogo. Wakati wa utawala wa ubaguzi wa rangi kule South Africa, aliwahi kuwepo mtawala moja alikuwa anaitwa Pik Botha. Aliwahi kutoa hotuba moja ya hovyo ambayo watu weusi walimchukia. Lakini ukikaa ukitafakari, ni vizuri tukatafakari ile hotuba ilikuwa na maana gani. Baadhi ya maneno ya hovyo aliyowahi kusema, alisema Mwafrika hana uwezo wa kupanga mambo yake zaidi ya mwaka mmoja. Kichwa kinapata moto kupanga mipango ya zaidi ya mwaka mmoja, yani kajibini kadogo. Alisema Mwafrika kazi yake ni kuoa wake wengi na kucheza mziki. Akasema Pretoria au Johannesburg imejengwa kwa akili nzuri ya mtu mweupe. Mwafrika hajachangia lolote hapa duniani. Waafrika walimsagia meno wakamchukia. Lakini leo ninavyozungumza, ndugu zangu, tukikaa tukatafakari, Afrika ambayo ina kila aina ya madini ni bara pekee ambalo linaweza kuishi kujitegemea bila kutegemea bara lolote duniani. Tuna madini yote ya uranium ambayo yanatumika hata kutengeneza simu. Hapo Rukwa tuna hewa ya lithium ambayo inatumika kusafisha matenki ya helikopta. Tuna mbuga za wanyama, tuna chakula, lakini wakazi wa Afrika wana shida. Tukiachana na Afrika, ukija Tanzania leo, nchi ambayo Mungu ametupa kila aina ya rasilimali, tuna umeme kidogo sana wa megawati 1900. Umeme huo ndio unaoweza kuendesha uwanja wa ndege wa Schiphol kule Netherlands. Nchi hii tatizo kubwa ni viongozi tulionao, ndugu zangu. Na hii ziara imetuleta hapa kuwakumbusha kwamba nini kifanyike. Kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, ndio kapu linalolisha Tanzania. Leo tunapozungumza, wakulima mmeuza mahindi yenu, lakini mnadai hela mpaka leo. Uongo kweli? Tunapozungumza, wakulima wa kahawa wanadanganywa na AMCOS, hawajalipwa pesa zao. Chama cha Mapinduzi kinatumia nyinyi wakulima ili kuregulate hali iendelee kuwa nzuri, kwa sababu wanawapangia bei za kununua, wanawapa mbolea kwa bei kubwa, mnashindwa kujikwamua. Mkulima wa kanda ya Nyasa hana mtu wa kumsemea. Mkulima wa kanda ya Nyasa, pamoja na kwamba nalilisha ili taifa, lakini pesa wananufaika wakubwa. Ninavyozungumza mwenyekiti, wakulima hawajapata ujuzi wa kulima mazao yao. Maafisa ugani katika taifa hili ni 7% tu. Leo ninavyozungumza, makampuni makubwa ya mbolea yanaidai serikali na kutakuwa na crisis ya mbolea kwa sababu hawezi kuja, wanaidai serikali mabilioni ya pesa ile waliosema yanunue yalete mbolea, serikali hawajalipa.
Mazao yenu hayana bei, ni kwa sababu mnanyanyaswa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tumekuja hapa, haya matatizo tunayoyapata katika nchi hii tunataka yakomeshwe, na kuyakomesha matatizo haya ni kuungana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, tujisajili kidigitali, tupige kura, tujiandikishe, kisha tuwang'oe Chama cha Mapinduzi madarakani. Nimetoa mfano wa Piki Botha. Haiwezekani miaka 61 ya uhuru mkoloni aliondoka, leo tunakaa gizani, umeme hakuna. Wakipita na visuti vyao Tanzania wana akili, mnakaa gizani. Uongo Tunduma? Imepita miaka yote ya uhuru, Mtanzania kwa katika dimbwi la umaskini. Amezungumza dada yangu Grace hapa, Tunduma hamna maji, alafu mawazo yao ni kuzuia mikutano. Nimetumia mfano una mahali pengine. Bob Marley anasema katikati ya maji ni mjinga tu anakuwa na kiu. Ndugu zangu watu wa Tunduma, tunahitaji kuikataa CCM, na kuikataa CCM ni kwa sababu ya katiba mbovu. Jamani, hawa ni askari tu, mnaogopaje askari jamani? Huyu kamanda wetu si amekaa ndani muda gani? Makamanda wa CHADEMA wamekaa ndani muda gani? Naomba hebu tusikilize mambo ya msingi. Hatujaja hapa kuleta mchezo, tumekuja kuwatia hasira, kuwachonganisha na serikali ya CCM ili muichukie, kwa sababu hawaleti maji, hawaleti mbolea, WANAWAPANGIA bei ya hovyo, wananchi mmebaki katika umaskini. Kwa hiyo tumekuja hapa sio mchezo, tunataka mjiunge na CHADEMA, chama pekee chenye ukombozi wa nchi hii kinachoongozwa na Mwenyekiti Mboya. Wangapi wako tayari kutuunga mkono? Wangapi?